Makabiliano mapya huenda yakazuka katika bunge la kitaifa mwezi huu kufuatia kuwasilishwa kwa mswada wa kufanyia marekebisho sheria za uchaguzi. Kiongozi wa wengi bungeni Amos Kimunya anataka vipengee vya sehemu ya 39 kuhusu utumizi wa teknolojia katika kuhesabu kura viondolewe.
It's a bill that I would also ask members to pay special attention to.
Iwapo mswada huo utapitishwa na bunge, maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC hawatahitajika kutuma matokeo ya uchaguzi wa urais kwa njia ya elektroniki au mashine za KIEMS kit. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema lazima tume ya IEBC ihusishwe kabla ya sheria hiyo kupitishwa.
I'm pretty sure the Committee of Parliament will invite the IEBC to give views on the bill before it continues on the floor of the House.
Unajua bill, ikiitwa bill is usually a proposal. Haijakuwa sheria. Na ikifika pale tutaisambua vizuri, tuangalie, tuone ni nini kizuri ambacho tungetaka mwananchi akipiga kura pia aende nyumbani kama akijua haki yake inaheshimika.
Sheria sasa inalazimu IEBC kuchapisha matokeo ya uchaguzi kwa njia ya elektroniki kuonyesha uwazi wa mchakato wa uchaguzi. Mswada huo umechochea hisia mseto kutoka kwa viongozi. Naibu Rais William Ruto, ambaye yuko nje ya nchi, ameonya kuwa sheria hiyo ni kinyume na katiba na imepaniwa kuhakikisha kuwa mpinzani wake Raila Odinga anapata uongozi kwa njia ya mkato. Muungano wa Kenya Kwanza umeonya kuwa mswada huo ni hatari kwa taifa.
Na mimi nakumbuka wakati wa Kivuitu zile results zilikuwa zinaonekana kwa TV. Baada ya dakika chache TV zote zikazima. Mwaka wa 2007. Tusirudishe pale.
Mahakama ya Juu mwaka 2017 ilitupilia matokeo ya kura ya urais kutokana na tume ya IEBC kutoweka wazi matokeo ya kura za urais yaliyorekodiwa kwa njia ya elektroniki. Mswada huo uliwasilishwa bungeni jana. Giverson Maina, K24, Nairobi.